Kamishna msaidizi wa Jeshi la Magereza Zefania Neligwa, mkuu wa Gereza Kuu Isanga Dodoma. Nimetembelea mabanda ya magereza, vipando, mifugo pamoja na bidhaa ambazo kwenye jengo la maonesho. Kwa jumla magereza tumefanya vizuri, na mimi kama mkuu wa gereza Isanga ni mdau, kwa sababu ni mmoja wa wakuu wa magereza ambao tunaunda kanda ya kati. Tuko vizuri sana, tunawakaribisha wananchi wote kwa ajili ya kujionea bidhaa mbalimbali pamoja na kujifunza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Kaisi Ali Nileka. Kituo changu cha kazi ni gereza kuu Isanga. Kwa ujumla nimetembelea banda la jeshi letu la magereza, nimejionea bidhaa mbalimbali tunazotengeneza. Ni bidhaa nzuri, upande wa mifugo kuko vizuri. Ama hakika jeshi letu limepiga hatua. Wa Tanzania kwa ujumla, tembelee kwenye banda letu la jeshi la magereza, mjionee bidhaa mbalimbali tunazozalisha na tunazolima, na vile vile kwa upande wa mifugo tuko vizuri. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa magereza Gloria Masawe, natoka shirika la uzalishaji mali la magereza, ni afisa masoko wa shirika. Mbele yetu hapa tuna bidhaa zetu kutoka Kingolwira Farm, Dairy Farm, ambayo inatoa maziwa, inatengeneza maziwa yenye ladha tofauti tofauti. Tuna ladha hapa ya strawberry, tuna ladha ya chocolate, pia tuna ladha ya vanilla. Hapa tuna ladha hii ya strawberry. Hii strawberry tunalijua tunda lilivyokuwa tamu. Kwa hiyo maziwa yetu yanakuwa yanatengenezwa, yanakuwa kwenye nani, kwenye namna ya mgando, then yanatiliwa ladha, yanawekewa ladha hii ya strawberry. Kwa hiyo tunaita yogurt ambayo ina ladha ya strawberry. Yanapatikana hapa kwenye banda letu ile la magereza, kwenye hii shughuli ya nane nane, karibuni sana. Yanapatikana kwa wingi, ni ya baridi na ili jua linavyowaka na baridi inakuta inakuwa imeshapata ladha baridi vizuri. Karibuni sana. Pia tuna ladha ya chocolate hapa pia. Inatengenezwa, ni yogurt ambayo imetengenezwa na ladha ya chocolate, ni nzuri kwa watoto hata kwa watu wazima. Inapooza koo, ina ladha nzuri sana. Karibuni kwenye banda letu. Karibuni mpate yogurt kutoka Kingolwira, kutoka magereza. Karibuni sana. Pia tuna ladha hii ya vanilla. Tunajua kwa gharama yake hii gharama yake ilivyokuwa ili tunda la vanilla. Kwa hiyo tuna maziwa pia tunatengeneza kwa kutumia vanilla, ni mazuri, ni mazuri sana. Karibuni. Pia shirika linashughulika na miradi ya ufugaji, miradi ya kilimo, viwanda, ulinzi pia na miradi ya ubia. Shirika letu hii miradi ya ubia inakaribisha mashirika binafsi, mashirika ya kiserikali, pia ina mashirikiano kati ya sekta binafsi na sekta za kiserikali katika miradi mbalimbali. Kama kwa sasa tuna mradi ambao tunaendelea kufanyia tathmini ambao uko hapa Msalato, unatengeneza kokoto, zile kokoto nyeusi. Tunawakaribisha wawekezaji kwenye ile sehemu. Pia tuna mradi wetu wa wanaita limestone, inapatikana pale Bagamoyo. Tunakaribisha sana wawekezaji waje kuwekeza na sisi, na tunakaribisha watu kuja kuchukua vifusi, maana pia tuna vifusi ambavyo watu wanachukua. Pia tuna mitambo, tuna mtambo wa kuchimba kisima unapatikana kwetu Shima kwa gharama nafuu sana. Popote ulipo tunakufuata. Karibuni sana kwenye miradi yetu hiyo. Pia shirika linawakaribisha sana katika kampuni yetu hii tanzu ya ulinzi ambayo imetoka kwenye shirika hili la magereza. Inashughulika na shughuli za ulinzi, ulinzi wa majumbani, ulinzi wa maofisini, ulinzi wa mtu binafsi binafsi moja moja na nyumba moja moja. Karibuni sana, na vifaa vipo vya kufanyia kazi viko vizuri vya kisasa. Tunawakaribisha sana kufanya kazi na sisi. Karibuni kwenye banda letu la magereza, karibuni nane nane, karibuni magereza.
Kwa majina naitwa Justin Joseph, ni mkazi wa Dodoma na mwenyeji pia wa Dodoma. Natokea ofisi za PSSF. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo nimeweza kutembea banda la magereza ili kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Baada ya kufika hapa, nimejifunza kuhusu masuala ya kilimo baada ya kutembea bustani, lakini pia nimejifunza kuhusu ufugaji wa wanyama. Ufugaji wa wanyama kwa mfano ng'ombe, kuku, bata. Lakini pia kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa kutoka kwa watu wa magereza, kwa mfano viatu. Nimebahatika kuona viatu ambavyo vinatengenezwa kutoka kwenye kiwanda ambacho kipo kinasimamiwa na magereza. Viatu ni vizuri kwa kweli na bidhaa zilizoko hapa ni nzuri. Wito wangu kwa wananchi na wakazi wa Dodoma na hata ambao wako nje ni kwamba Tuje tutembelee banda la magereza kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali kuhusu ufugaji, kuhusu kilimo. Utakutana na wataalamu na watakuelekeza kwa kila kitu.